Ufahamu unavurugwa ghafla, unavurugikiwa kwenye ufahamu
The mind is frustrated. Suddenly is you are confused
kwa sababu ya miungu.
because of the ancestral spirits.
Ni watu wangapi wamekuwa wahanga wafahamu zao kuvurugwa?
How many people are the victims when their minds are frustrated?
Na wengine kuna saa wanasikia kabisa kwa kichwani kama kuna kitu hakijakaa sawa.
Some feel sometimes like things are moving around in their head.
Wanasema ngoja nikalale kwanza.
Say, let me go to sleep a little bit.
Na akilala anajiona yuko kijijini kwao.
And when they sleep, they dream about their village.
Sikiliza, stress hauziondoi kwa usingizi, unajiandaa kufa.
You don't remove stress by sleeping.
Biblia inasema nitwikeni mimi fadhaa zenu zote.
The Bible says, cast all your burdens into me.
So kuna wakati lazima uende umtafute Mungu kwenye maombi.
There are times you must seek God in prayers.
Umetingwa na vitu vimekusonga songa, lakini unatafuta maombi.
There are a lot of things happening around. You seek God.
Ukitoka kwenye maombi una furaha.
After the prayers, you are happy.
Mmesikia ushuhuda ule dada binti hapa anasema alipoteza begi huko Korea,
You see, she lost a bag in Southern Korea, but she got in prayers.
lakini akaingia kwenye maombi, na alipotoka kwenye maombi alitoka na nini?
Got out of prayers. She was happy.
Ana furaha, yuko vizuri kabisa.
She was joyful. She was okay.
Sika unanielewa?
You hear this?
Ametoka yuko vizuri kabisa. Kwa nini?
She was okay.
Maombi ni mahali ambapo watu wanapeleka shida zao, wanamtwika Mungu fadhaa zao.
Prayers is a place where we send, is where we cast.
Hebu fika mahali ambapo
Come to a point where
hicho kichwa kinapokuvuruga namna hiyo, usikimbie maombi,
when you are heard, don't run away from prayers.
usikimbie kanisa, usikimbie watumishi wa Mungu.
Don't run away from church. Don't run away from ministers of God.
Niliwahi kusema hapa, haijalishi unakutana na nini, lakini hakikisha kuna watu ambao hata wakikuita katikati ya hasira utaenda.
I once said here, regardless what you are passing through, but make sure there are people, when they call you, you respond.
Yaani jiapishe kwamba huyu mtu hata kama nimejamu, nimekaribia kupasuka kama baluni, nitaenda nimsikilize.
Even if you're about to blast like a balloon, you'll go.
Sasa wewe jiweke tu namna hii, sitaki kusikiliza mtu, sitaki kumsikiliza mtu, sitaki kumsikiliza mtu, sitaki.
But you say, I don't like to hear from any person.
Ni alama ya mizimu imevuruga ufahamu wako.
That means the ancestral spirits have frustrated your mind.
Hebu mwangalie jirani yako, mwambie ni alama ya mizimu. Mwambie hivyo hivyo kwa upole, ni alama ya mizimu.